Polisi mtafanya?
Hapa ndio nzuri.
Alipofika jeshi la polisi baada ya kutuona mpelelezi mkuu akasema, Dr.
Ndo hapo.
Mo, wewe una shida, hauna kesi, wewe una hati safi ya mashtaka, yani wewe huna mashtaka yoyote.
Kazi zetu hizi ukikaa vibaya. Nitaka kuamka siku Temeke.
Wewe kioo chako kimesafishika. Yaani wewe huna shida na sisi. Una shida na sisi ni huyu hapa. Kwa akabaki, unataka mimi niendelee kubaki. Nikaachiwa nikaondoka sababu ni mara akiba kuna Chanika kuna nini? Kuna hamasa nikaelekea Chanika.
Lakini baada ya kutoka hukuwasiliana naye Mchome?
Nani? Ali sasa iko chini ya dola vyombo simu zote.
Katoka jana.
Baada ya kutoka.
Ah, sijampigia. Sijampigia. Sijampigia wala sijawasiliana naye. Mimi huwa siwasiliana na Mchome. Nyie watu hamjui. Mimi nimewasiliana Mchome siku moja alivyo post video ambayo alihusisha na mimi. Nikampigia simu hakupokea. Nikamtumia video. Bwana, hii video umeifanya. Mimi itaniletea shida na wewe mwenyewe itakuletea shida. Futa hiyo video. Akawa mkaidi. Jamani, mimi na ushahidi wote. Ngoja niwaonyeshe.
Tembea na ushahidi kabisa.
Tena niwaonyeshe. Nimtumie, angalia majibu yake alivyo. Kwa mimi sina sababu zote za msingi za kumchoma eti mtu kamchome. Sasa mimi nimchome napata hela shilingi, napata faida gani? Mimi nilimtumia message, unaona? Nilimtumia hii video. Umeona? Ilikuwa tarehe 7 wapi? Novemba. Akaniambia kuna nini kwani? Nikamtumia. Wewe nikamwambia wewe unajua fika kuwa hiyo jina usihitaji.
Usihitaji.
Alinishtaki polisi center. Nikakaa ndani hadi sasa kesi bado ipo.
Siku nne.
Leo nakuja tena unanitaja kuwa mimi nimelipwa pesa ili nimchafue huyo mtu bila ya kuwa na ushahidi wowote ule juu ya hiki ambacho umekisema. Sasa huyo mtu akiona hii video, si ndio hasira zitampanda maradufu ili anikomoe? Nikamwambia unajua na unajua fika. Unaona? Tuambie.
Yangu
Hali yangu mimi siwezi kupambana na mwenye pesa, yule ni bilionea.
mara
Sasa lengo lako ni nini wewe? Kulikuwa kuna haja gani mimi kumtaja hapo? Akafanyaje?
Aka.
Akacheka. Ah, nakutetea mahakamani sijali. Unaona upuuzi wake? Unaona? Mimi nilimpigia nikamtumia nikampigia akanijibu mambo haya ya kipumbavu. Umeona?
Maisha yangu na yako ni sawa tu.
Kesi ya mahakama na polisi ni sehemu ya kujidai.
Na polisi ni sehemu ya kijiji.
Unaelewa vizuri? Unavyojibu? Huyo mtu afikiri ananihusisha na mimi ni sawa tu.
Kesi ya mahakama na polisi ni sehemu ya kujiji.
Huyo mtu ni sehemu ya kujidai. Huyo mtu ananihusisha na mimi. Kama usinihusishe na mimi mambo yako, fanya clip yako vipi unavyotaka wewe, lakini jina usinitaje mimi. Utanitengenezea mimi siwezi, mimi siwezi kubishana na matajiri. Mimi maisha yangu ni magumu, unajua maisha yangu mimi ni magumu. Kwa hiyo nategemea matajiri ndio kuna miliki yangu mimi ya kuchota hela. Na kuna sasa nabishana na tajiri bilionea. Nyie vipi? Unakusisha mimi hela mimi. Sio kama tajiri kanipigia hapo. Unaona? Tajiri kanipigia hapo. Ah, nikikutana na watu kama hawa unaishije? Sasa kama unanikosesha na matajiri mimi, yeye akaona ni sahihi. Mwisho wa siku sikumpigia tena simu, sikumtafuta. Kwa hata jana mimi nimeshindwa. Mchungaji alisha kumpigia simu, unaona kilichotokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumpigia simu kwa wema tu, akakurekodi au akamwambia mwisho wa basi, ah, nipigie, anasumbua. Kwa hiyo mimi binafsi sikumpigia simu.
Kwa hiyo vile alivyokamatwa akatoka, kila mmoja endelee na maisha.
Mimi siwezi kumpigia simu kwa kweli, kwa sababu tabia yake mimi najua. Anatafuta kiki kupitia majina ya watu. Na mimi Dr. Mo ni mshabiki mkubwa sana. Mimi sasa hivi sio mshabiki tu. Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Sports in Tanzania Tanzania Influencers, Tanzania Sports and Influencers and Promotion.
Influence.
Tanzania Sports Influencers nchini Tanzania. Mimi ndio mwenyekiti wao. Umeona? Mimi mwenyekiti wa influencer wa michezo Tanzania ambaye ninafahamika. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, siwezi kubishana na watu wadogo. Mimi nishakuwa sana. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kutafutia sababu tu asafishe jina lake, atengeneze jina lake, apate followers hivyo. Kwa hiyo vitu vingine sitaki kuvijibu sana au kujieleza sana.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Mimi nafahamu ulishawahi kwenda Central. Hivi ukiingia ndani na ukitoka nje kuna vitu huwa vinapungua. Tutarajia kwa Mchome vitapungua?
Kabisa. Mimi nawaambia
Eti unaingia bila kuguswa. Mule ndani ukiingia eti hawakugusa.
inategemea na shtaka lako. Kwa mfano mimi sijawahi kuguswa kwa sababu mimi nafahamika. Umeelewa vizuri? Na shtaka langu mimi lilikuwa sio la mpaka niguswe. Umeelewa vizuri?
Kituo kizima cha Central ananijua. Yaani Central nzima mpaka Kamanda Mlilo, kamanda wa kanda maalum ananifahamu.
Ila jana kuna video ilikuwa inaonekana kama anachomeka.
Kwa hiyo mule unajua polisi ukitii sheria bila shuruti hakuna hata kupiga shubara, kwa sababu wanafuataga utaratibu wao tu wa kuchukua maelezo, wape ushirikiano.
Gari bado ya kakauka.
Ila ukitaka kujifanya wewe ni mbishi, ukitaka kugoma, kugawaliza, kujifanya unajua sana, hapo ndio unapochezea. Ndiko ambapo unaona mtu ana ndio polisi. Lakini ukiwa kama mimi Dr. Mo, kwa sababu mimi najiamini, hakuna kesi ambayo utaishtaki nao polisi mimi nisije nikaifanikiwa, sababu najua mwisho wa siku itaisha salama, sababu mimi sijaua. Hizo ni kesi za kawaida ambazo za kuitafiana na mtu. Hizo ni kesi ambazo mimi najua lazima nitatoka tu salama kwa sababu sijaua. Kwa hiyo hakuna haja kwanza kumbishia askari, kufanyaje, kuwa mjua, ni kutoa ushirikiano positive, maelezo ya nyoke, umwelezee ilivyokuwa ili wao wafikie tamati ya shtaka lao.
Kwa hiyo ile ngoma itapungua vile alivyokuwa anazungumza.
Eh? Mpelekeni mic.